Kupanga ni kuchagua, na kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imepanga na kuchagua kuhifadhi na kutangaza utalii uliopo katika ardhi ya Tanzania. Ni kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la kibiashara, jiji hili la Dar es Salaam. Ni makubaliano ya awali kabisa baina ya shirika hili au taasisi hii ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA na wawekezaji katika biashara ya hewa ya ukaa. Kiasi cha shilingi bilioni 8.4 zinatua hapa kabla ya kuanza utekelezaji wa mradi huu.
Kwanza tumetenga maeneo ya pori la akiba Selous, Kilombero pamoja na Msanjesi, na hii leo umeshuhudia sasa tumeingia makubaliano ya awali kwa ajili ya kufanya feasibility study, lakini pamoja na kuandaa andiko la mradi. Tumekubaliana na wawekezaji kwanza, kabla hawajaanza kufanya kazi yoyote lazima kwanza watupe cha kwetu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba watatupa dola milioni 3.6 ambayo ni takriban kama bilioni 8.4. Hii bilioni 8.4 itasaidia sana taifa, lakini na sisi katika kuhifadhi. Kwa hiyo sisi
Kutokana na unyeti na umuhimu wa jambo hili, basi Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassani Abbas naye anafika hapa na kushuhudia utiwaji wa saini wa makubaliano haya ya awali, lakini naye hakusita kutia neno kidogo.
Wizara yetu ya Utalii imepewa jukumu la kusimamia takriban asilimia 32 ya ardhi ya Tanzania ambayo ni aidha kuna misitu, kuna wanyama na rasilimali nyingine. Kwa hiyo ni wizara ambayo imepewa jukumu kubwa na tupo tayari kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu kama ambavyo mkataba wa leo unatusaidia kuelekea kwenye majukumu hayo. Kikubwa ambacho tumekisema kwa niaba ya wizara ni kuhakikishia wenzetu TAWA na wabia wetu wanapokwenda kusaini mkataba wa leo, wizara iko pamoja nao na tutahakikisha kutoka kwenye MOU kwenda kwenye mkataba kamili. Kama kuna vikwazo au ukwamo wa namna yoyote, sisi wizara tuko pamoja nao kwa maana ya kutatua.
Have you seen any potentials regarding to your project?
The potential is enormous. You have a wonderful diversified nature. You have a huge forest. You have also some dangers. It's deforestation, destruction of the biodiversity. You are a gem of the world, and definitely this has to be preserved. In making those efforts, you will create a huge potential for Tanzania. Definitely, this initiative of the presidency, this initiative of the government, this initiative of TAWA, this joint initiative with Green Cop Development place Tanzania as a potential number one.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.